Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi anauliza, je, kuna wafanyakazi wangapi wanaofanya kazi za ndani hapa nchini?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi nchini kwa mwaka 2020-2021, yaani Integrated Labor Force Survey ya mwaka 2020-2021, inaonyesha kuwa kuna jumla ya wafanyakazi 216,429 wanaofanya kazi za ndani, ambapo kati ya hao wanaume ni 64,776 na wanawake ni 151,653.
Mheshimiwa Mariam Mwinyi, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali na idadi ya utafiti ambao umefanywa 2021 ili kulinda haki za wafanyakazi majumbani, je, serikali ina mkakati gani wa kuridhia mkataba wa C 189 ili kuondoa changamoto za wafanyakazi hao? Swali la pili, kwa kuwa tayari VETA ina mtaala wa wafanyakazi majumbani, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wafanyakazi hao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu hatua za serikali kurasimisha, kama inaweza kuwa lugha nzuri ya kibunge, ule mkataba namba 189 wa haki za wafanyakazi wa majumbani, nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako kuwa hatua za kimsingi zimekwisha kamilika, ikiwemo hatua za mwanzo kabisa kama bunge lako lilivyoelekeza za kutoa elimu kwa waajiri wafanyakazi wa ndani na kile chama cha waajiri, lakini pia maelekezo yako Mheshimiwa Spika ya kwamba elimu itolewe kwanza ili baada ya elimu kutolewa basi mkataba huo uletwe bungeni kwa ajili ya hatua zinazofuatia. Mheshimiwa Spika, nataka kuliambia hapo bunge lako wafanyakazi katika kilele cha siku ya wafanyakazi duniani alieleza juu ya kwamba hatua sasa zimekwisha kamilika na sasa serikali iko katika hatua za mwisho za kuleta mkataba huo bungeni ili tuweze kuupitisha. Juu ya chuo cha VETA, mkakati gani serikali inayo kuhakikisha kwamba elimu hiyo inafika? Mheshimiwa Spika, nataka kulihakikishia bunge lako lakini pia kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba VETA katika utaratibu wake wa mitaala yake na matangazo yanayoendelea kupitia vyanzo mbalimbali, kuta mbalimbali, mitandaoni na kwenye social media, tutaendelea kuhabarisha umma juu ya uwepo wa programu hizi ili wananchi wale wanaotaka kujiunga, watumishi wetu wa ndani wanaotaka kujiunga waweze kujiunga katika utaratibu huu ili waweze kupata elimu kama ambavyo inatakiwa kupatikana.